Na nani Bwana, nikufananishe na nani Bwana, nikulinganishe na nani Bwana, na kumbe wewe haufananishwi.
Endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kusurrender kwa Bwana, mwadhimishe Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Surrender kabisa, mwambie Bwana, nikufananishe na nini Bwana? Fikiria kuanzia Januari mpaka hii ni Disemba, Bwana amefanya mangapi kwenye maisha yako? Tafakari, kumbuka amekutoa kwenye mangapi. Kama alivyosema, tazama, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana ametuepusha na mangapi hatujapotea. Kumbuka ule ugonjwa uliotaka kukupoteza. Kumbuka ile ajali iliyotaka kukupoteza, lakini upendo wa Mungu ulikufunika. Kumbuka ile hasara iliyotaka kupoteza biashara yako. Kumbuka wale waliotaka kukuua, zile roho za shetani, mapepo, waganga, wachawi, wakasema tunakupoteza, lakini upendo wa Bwana ulitufunika. Hakuruhusu tupotee, hakuruhusu upotee, hakuruhusu familia yako ipotee, hajaruhusu upotee. Tumfananishe na nini huyu Bwana? Tumfananishe na nini huyu Bwana? Ametenda mengi kwenye maisha yetu, ametenda mengi kwenye maisha yetu. Wengine siku ya leo tusingekuwepo duniani, tungekuwa tumeshasahaulika kabisa. Ametukinga na vifo mara ngapi? Tumekoswa koswa na kufa mara ngapi? Kwa nini ametukinga? Je, tunastahili? Hapana. Hatuna dhambi? Hapana. Lakini kwa nini atulinde mpaka leo? Kwa sababu anatupenda. Tumfananishe na nini huyu Mungu? Tumlinganishe na nini huyu Mungu? Tulipoanza Januari hatukujua tungefika Disemba. Tulivyokuwa navyo hatukujua kama vingeongezeka. Hatukujua tungemaliza kanisa. Hatukujua mengi, lakini Bwana amenyosha mkono wake na amekuwa kwenye maisha. Mungu, tukufananishe na nini? Yaliyokuwa magumu Bwana umeyaweza, yamewezekana. Pale tuposema hatuwezi tena, Bwana ulitushika mkono tukaweza. Mungu, tukufananishe na nini? Tukufananishe na nini Bwana? Haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote. Hakika unatupenda. Hakika ulimtoa Yesu ili atuokoe, ili tusipotee, na kweli umehakikisha hatujapotea Yesu.
Nikufananishe na nani Bwana,
Tafakari Bwana, mtafakari Bwana, mtafakari Bwana, mtafakari Bwana, mtafakari Bwana, mtafakari Bwana. Tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako, uangalie alivyokupitisha hapa, alivyokuvusha kwenye hiyo bahari ya Shamu, alivyokuvusha kwenye hilo jangwa,
nikulinganishe na nani Bwana, nikufananishe na nani Bwana,
alivyokupitisha kwenye moto hukuungua, kwenye yale mafuriko hukuzama.
na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe,
Mtafakari Bwana. Tafakari moyoni mwako ukimwambia Yesu, ninakupenda.
nikufananishe,
Nikufananishe na nini?
Fananishi na jambo lolote. Wewe ambaye umetutetea kuanzia Januari mpaka leo hii ni Disemba, hakika Mungu hatustahili kabisa, lakini Mungu unatupenda kweli, unatupenda, unatupenda, unatupenda upeo, na sio kutupenda tu, unatupenda na unatupendelea. Ndio maana tuko hapa, ni neema yako tu, ni neema tu, ni neema, sio ujanja, ni neema. Mungu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupigania, umetutetea, umetubeba kwenye mbawa za tai, umetuficha mbali sana mahali pasiri, umetuzingira na moto wa Roho Mtakatifu, umetuficha ndani ya damu ya Yesu, umetuzingira na ulinzi wa malaika. Mungu, umetuhakikisha usalama wetu, tuko salama, na sisi tunasema asante Bwana, tuko salama na tunaamini tutaendelea kuwa salama katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Sema amen. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amen. Kuna mtu amechoka kwani? Mbona mmekaa? Simama kidogo. Haleluya. Simama, simama, simama juu kama hauna shida yote ya miguu, simama, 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 ukimwambia Mungu asante, ukimpungia baba yako wa mbinguni mikono, ukimwambia Baba ninakushukuru, Baba unanipenda, Baba umenilinda. Lo, Baba nikwambie nini tu baba yangu, naomba nikae hapo chini ya miguu yako tu, nikikwambia, nikishikashika miguu yako nikwambia Baba ninakushukuru. Hakika Baba ninakushukuru. Unanipendaje mimi na uchafu wangu na madhambi yangu, unanipenda tu hivyo hivyo jamani. Baba ninakushukuru sana. Hebu mwambie Baba asante. Huo mkono wako ukifanya namna hii, ona kama umekaa chini ya miguu ya baba yako, ona kama umekaa pale chini ya miguu ya Yesu, ukimwambia Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Hata maneno hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Ninasema tu haya machache, naomba uyapokee. Ujue kutoka ndani ya moyo wangu ninakushukuru, ujue kutoka ndani ya moyo wangu ninakusifu, ujue kutoka ndani ya moyo wangu ninasema asante, asante, asante sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako cover yourself, cover yourself. Unajua walinzi wa rais akiwa anaenda sehemu anavalishaga ma bullet proof. Haleluya. So anavalishaga bullet proof ili wakirusha risasi zisiingie. Amina. Sasa sisi tunataka kujicover na sisi na spiritual proof. Haleluya. Zile wakirusha ataki zao zinadunda. Kuna mtu anataka kujicover. Haya, cover, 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 jicover. Sisi za kwetu hazikavi kifua tu. Zinakava kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Haleluya. Haleluya. Cover, cover yourself na hiyo attack proof, attack proof, cover yourself na hiyo attack proof, attack proof, jicover, cover, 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 cover yourself, cover yourself, cover yourself. Sisi attack proof yetu ni damu ya Yesu. Haleluya. Vaa hiyo damu ya Yesu, weka kama ndio ina attack proof yako ambayo kwa duniani tunaita bullet proof, sisi tunasema attack proof. Wakipiga risasi zao za kipepo haziingii. Haleluya. Cover yourself, cover yourself, cover yourself, cover, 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 cover. Cover, jicover, jicover, jicover kutoka utosini mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yohana 10:10 nasemaje? Yohana 10:10. Mwizi haji ila aibe, afanye nini tena? Achinje na aharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Tuwe na uzima. Sasa tunaenda kucommand kila roho iliyoharibu kitu chako kuanzia Januari mpaka leo. Haleluya. Uko tayari kushughulikia hizo roho ambazo zimeharibu mambo yako? Uko tayari kuvaa zile silaha? Tumeshajikava, tumeshapiga bullet proof zetu zile attack proof. Haleluya, tumeshazikava zile, tumeshajikava. Uko tayari kuvaa zile silaha za vita kama kwenye Efeso 6:10 kuendelea pale, ili kuweza kuzishinda zile nguvu za muovu? Vaa hizo silaha zako tayari kwa kazi katika jina la Yesu. Vaa silaha, vaa silaha zako, vaa silaha kuanzia utosini mpaka, vaa zile silaha zilizo kwenye Efeso 6 pale. Zivae hiyo diria haki, vaa hizo zote, zivae, zivae, zivae. Tunaenda kumpiga shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Kila pepo lililoiba kwenye maisha yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele yako. Kila roho ya muovu shetani iliyoiba kwenye maisha yangu kuanzia Januari mpaka leo, ninaiamuru, ninaicommand, ninaicommand kwa jina la Yesu, be destroyed.
Jesus. Haribika, kufa kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angamia popote ulipo, wewe pepo uliyeiba kwenye maisha yangu, uliiba kwenye afya, uliiba kwenye biashara, uliiba kwenye familia, uliiba kazini, kwenye mahusiano yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, teketea, teketea, teketeza mapepo yaliyoiba kwenye maisha yako kuanzia Januari. Teketeza, teketeza, hatuvuki nayo haya, hatuondoki nayo haya, lazima tuyamalize leo leo, lazima teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu. Piga hayo mapepo, piga, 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 ua kabisa. Kumbuka wewe ni upanga na unalo neno la Mungu ambalo ni upanga. Piga, piga hayo mapepo kwa jina la Yesu. Piga hayo yaliyoiba afya yako, piga hayo yaliyoiba kwenye ndoa yako, piga hayo yaliyoiba kwenye kazi yako, piga hayo yaliyoiba, piga yaliyoiba faida yako, wameiba wateja wako, piga hao, piga hayo mapepo, piga hayo mapepo, piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu tunayapiga, kwa damu ya Yesu tunayaangamiza, kwa jina la Yesu tunayateketeza, hayana nafasi tena, hatuvuki nayo. Waliiba na sasa tunasema mwisho umefika, hatuvuki na nyinyi. Hii Desemba hamuingii na sisi, hatuibiwi tena, hatuibiwi tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kila roho iliyotumika kuharibu chochote kwenye maisha yangu kuanzia Januari mpaka leo, kwa jina la Yesu ninaiamuru hiyo roho chafu, teketea, angamia, teketea, angamia. Haya, teketeza hizo roho, najua zimeshaharibu, zimepita, zinaharibu, zinaharibu. Huyo mwivi huyo mwivi aliyepita kuharibu kwenye familia yako, akaharibu mahusiano yako, akaharibu kwenye kazi, akaharibu kwenye biashara, akaharibu kwenye afya, piga huyo mwizi.